Mambo vipi wa mtazamaji wa Shujaa Media? Jina langu mimi ni Florence Renatus, niseme karibu sana, na ikiwa ndo mara ya kwanza ya wewe kuingia katika channel hii, basi ni kuombe tu usiache kusubscribe kwa ajili ya taarifa nyingine zaidi za entertainment. Mkononi mwangu ninayo story moja inayomhusu star wa muziki hapa nchini Tanzania na last born wa WCB, namzungumzia D Voice. Nafikiri kama umekuwa unamfuatilia star huyu D Voice, amekuwa kwa sasa akitembelea redio mbalimbali hapa nchini Tanzania na vyombo vingine vya habari akiendelea kujifanyia branding, jambo ambalo ni la kawaida kwa star yote wa muziki hasa upcoming artist. Lakini sasa katika moja ya mambo ambayo D Voice aliweza kushare na mashabiki zake basi ni hili hapa. D Voice amesema kuwa anasikia maneno ya watu wanaodai kuwa Diamond Platnumz ambaye ndo bosi wake amepata hasara kubwa sana ya kumsaini WCB Wasafi kutokana na kwamba hajawa na umaarufu mkubwa kama ule ambao tumezoea kuuona kwa wasanii wengine ambao wanatambulishwa katika lebo hiyo. Utakumbuka vizuri kwa mwanadada Zuhura Othman almaarufu kama Zuchu ambaye aliweza kupokelewa vizuri na mashabiki, lakini kwa D Voice imeonekana kuwa tofauti sana na hasikiki wala kuimbwa sana kama ambavyo tumezoea kuona wasanii wa WCB wakiwa wametambulishwa katika lebo hiyo, mapokezi yao na ngoma zao zinakuwa zinapigwa kila sehemu, lakini kwa D Voice imeonekana kuwa tofauti kabisa. D Voice amesema hilo sio kweli kabisa ya kuwa yeye anamuingizia hasara bosi wake Diamond Platnumz, ila ukweli ni kwamba tangu asainiwe na lebo hiyo amekuwa ni mmoja wa wafanyakazi wa WCB ambao wamechagiza katika kuingizia mapato lebo hiyo kwa namna tofauti tofauti, ambayo alisema ya kuwa sio freshi kwa yeye kuweza kufunguka mbele ya media. Kumbuka kwamba D Voice ni msanii wa nane kutambulishwa katika lebo ya WCB baada ya Harmonize, Rayvanny, Queen Darleen, Rich Mavoko, Lava Lava, Mbosso pamoja na Zuchu. Lakini tunakumbuka vizuri ya kuwa Rich Mavoko ndiye alikuwa msanii wa kwanza kuweza kuondoka katika lebo hiyo, then akaja Harmonize, amefuata Rayvanny, lakini aliyobaki kwa sasa ni Lava Lava, Mbosso, Zuchu, Queen Darleen pamoja na D Voice ambaye ameweza kutambulishwa miezi kadhaa ambayo iliweza kupita na kuachia albamu yake mpya. Ebana, hii ni Shujaa Media. Mimi niseme asante sana kwa time hii hapa. Zipo story nyingine nyingi za entertainment zinaendelea kuja kupitia channel hii. We ni kuombe tu jambo moja hapo ulipo, fanya kusubscribe ili usipitwe na update yoyote ambayo sisi tutaweza kuruka nayo hapa. Kwa sasa hivi.